6:5 inasema nini?
Mathayo
Ehe, ya kwamba wanafiki wana mwabudu, wanaomba Mungu ili hali wamefanya nini?
wamesimama.
Wamesimama. Inasema nini?
Mathayo 6:5 inasema tena, msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali yale wamesimama katika masinagogi.
Ehe, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana ati wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi.
Masinagogi.
Tukaona ibada ya Mungu ya wanaomheshimu Mungu na kumjua kuwa ni Mungu wao wanastahili kumwabudu kwa njia gani? Katika kitabu cha Zaburi, katika kitabu ni cha Zaburi 95 mstari wa 6 inasema nini?
Watu wake. Inasema hivi 95 mstari wa 6, njooni tuabudu tusujudu,
Mstari wa 6 inasema njooni tuabudu tusujudu,
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba,
atutupiga magoti mbele za Mungu aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu
kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake
na sisi tu watu wa malisho yake na mkondoza.
na kondoo za mkono wake, za mkono wake.
Kwa hivyo tujue kwamba sisi watu ambao wanajua kwamba Mungu ndiye Mungu wetu na sisi tukondoa malisho yake, tunastahili kutoa ibada ya maombi ili hali tumefanya nini?
Tumepiga magoti
Tumepiga magoti. Lakini wanafiki wanamwabudu Mungu katika ibada hiyo ya maombi kwa njia ya kusimama, si ndio?
kusimama. Ndiyo,
Kwa hivyo tukaja katika ibada hiyo tukaangalia, tukaona ya kwamba watu wamedhalilisha ibada na wameharibu ibada. Tukaja katika siku ya ibada, si ndio?
ndiyo,
Tunaposoma kuhusu siku ya ibada, tunaona ya kwamba Mungu alipoumba mbingu na nchi, alitengeneza kanisa la kwanza ambalo lililomuhusisha mwanadamu na nyota za mbinguni ambao ni malaika, si ndio? Kwa hivyo kanisa la kwanza kabla ya dhambi kuingia lilitengenezwa na Mungu, na akawa pia yeye ako hapo katika hiyo kanisa la kwanza.
ndiyo.
Lilikuwepo malaika na wanadamu, si ndio? Katika kitabu ni cha Ayubu 38 mstari wake ni wa 7 nadhani, inasema nini?
Ayubu 38,
Ehe, mstari wa 7 inasema nini?
kitabu cha Ayubu,
Ehe, ama 8 inasema nini?
Ayubu 38
38 mstari wa 7 ama 8 inasema ehe,
inasema mwalimu, hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja
hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja, ehe, na wana wote wa Mungu.
pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha
Kwa hivyo tunaona ya kwamba wana wa Mungu pamoja na nyota za asubuhi ambao ni malaika wote waliimba kwa sauti pamoja, kwa maana kuna Mungu alifanya ibada ya kwanza iliyohusisha mwanadamu na malaika, si ndio?
pamoja. Ndiyo.
Hebu soma Waibrania 12:22 inasema nini?
Waibrania
12:22 inasema 22 inasema ehe, ehe, lakini na waziri ndugu, ehe, eh, eh, ehe, eh.
12:22 inasema hivi mwalimu, lakini nawasihi ndugu, mchukuliane na neno hili lenye maonyo, maana nimewaandikia kwa maneno machache. Jueni ya kuwa ndugu yetu Timotheo
Waibrania 12:22. Waibrania 22.
12:22, mwalimu soma 13, 12:22, bali nyinyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai,
Aha. Inasema bali ninyi tumeufikiria mlima Zayuni na mji wa Mungu aliye hai.
Yerusalemu wa mbinguni, wa mbinguni
Ati Yerusalemu wa wapi? Kumbe si wa Yerusalemu hiyo hapa, bali ni Yerusalemu wa mbinguni.
wa hapa,
Endelea.
na majeshi ya malaika elfu nyingi,
Ati kumbe katika Yerusalemu wa mbinguni kuna majeshi ya malaika maelfu
maelfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza
Endelea. Mkutano mkuu. Kumbe kulikuwa na kanisa la wazaliwa wa kwanza ambao tuliona ya kwamba liliunganika wanadamu na malaika pamoja na Mungu, si ndio?
wa kwanza na Mungu. Ndiyo,
Hilo ndilo lilikuwa kanisa la wazaliwa wa kwanza. Na kanisa hili la wazaliwa wa kwanza Mungu alilitengenezea siku. Tunajua kwamba kila siku Mungu aliiumba, aliweka kitu chake. Siku ya kwanza aliweka mwangaza, aliweka usiku na mchana. Siku ya pili akaweka kile aliweka. Siku ya saba alitengeneza pia haikuwepo. Msomaji, siku ya saba Mungu aliitengeneza tufanye kazi gani?
ndiyo mwalimu.
Katika kitabu cha Zaburi 120 na 18 mstari wa 24 inasema nini?
118 mstari siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana.
Mstari wa 24 inasema nini? Siku hii anza kwanza 17 inasema nini?
17 inasema hivi, 17, sitakufa bali nitaishi.
Hey. Ehe. We 17 na 18 inasema
117 mwalimu.
24, 23 sorry, na 24 inasema Hiyo
23 inasema hivi, neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana,
Siku hii, kumbe kuna siku aliyoifanya Bwana,
tutashangilia na kuifurahia
na hiyo siku ni ya kushangilia na kufurahi.
na kufurahia
Hiyo siku ni ya kushangilia na kuifurahia.
ya kufurahia.
Ni siku gani Mungu amesema tuifurahie na tuishangilie? Katika kitabu ni cha Isaia 30, Isaia 58 mstari wa 13 inasema nini?
58 mstari wa 13 inasema hivi,
Inasema nini? Tunasikia kwamba Daudi anasema kuna siku Mungu aliunda, alitengeneza tufurahie na tushangilie, si ndio?
tushangilie. Ndiyo.
Naye Isaia anasema ni siku gani hiyo tunastahili kufurahia na kuishangilia? Inasema ni gani?
Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato,
Kama ukigeuza mguu wako usiharibu Sabato,
usifanye anasa yako
usifanye anasa yako siku ya utakatifu wa Mungu.
siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha, siku ya furaha
Ukiita Sabato ati siku gani? Naye Daudi alisema kuna siku tulitengeneza tunastahili kufurahi.
kufurahia,
Naye Isaia anatuambia tukiita hiyo siku siku ya furaha ambayo ni Sabato. Endelea.
na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe,
Siku takatifu ya Bwana yenye heshima. Hey. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna siku Mungu alitengeneza ambayo tunapaswa kuifurahia na kuishangilia, si ndio?
ndiyo, wala kuyatafuta ya kupendezayo,
Malizia inasema nini? Hiyo siku hatustahili kutafuta yatupendezayo, hata maneno haustahili kusema maneno yako mwenyewe.
wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana,
Sasa na wewe utajifurahisha katika Bwana. Kwa hivyo hata fikisha hapo msomaji.
nami nitakupandisha mahali pa nchi
Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna siku Mungu aliitengeneza na kuitengeneza kwa sababu ya dhambi. Hiyo ilikuwepo kabla ya misingi ya dunia kuwe.
kuwekwa.
Katika kitabu ni cha Mwanzo 2:1 inasema nini?
Mwanzo 2:1 inasema hivi mwalimu, basi mbingu na nchi
Inasema nini? Mungu alipomaliza kuumba mbingu na nchi,
zikamalizika na jeshi lake lote,
na kila kitu chochote kilichoumbwa na Mungu kikawa kimekamilika.
na siku ya saba, siku ya saba,
Na siku gani? Kwa hivyo hii siku ambayo tunaambiwa tunashangilia na ni sabato ya Mungu ni siku ya saa.
siku ya saba, siku ya saba,
Kumbe ni siku ya ngapi? Kwa hivyo si siku ati siku ni siku, si ndio?
ndiyo, siku ya saba,
Ni siku ya saa, na siku ya saba tunaambiwa kwamba inaitwa saba, si ndio?
Sabato, ndiyo,
Nimeanza mambo na nyuma, kwa hivyo mwenye ananifuatilia ndiye ataelewa, si ndio?
ndiyo mwalimu,
Kwa hivyo tunaona ya kwamba siku hii ambayo Mungu aliitengeneza siku ya saba, akaiita siku ya saba na akasema iwe ni siku ya kushangilia na kufurahia, si ndio?
Sabato, ndiyo,
Lakini wachungaji wa siku hizi wanaambia watu kuhusu Sabato, si wamefanya watu waiharibu.
hapana, ndiyo.
Katika kitabu cha Yeremia 22 mstari wa 22 26 inasema nini?
Yeremia 22 22 26, kitabu cha Yeremia inasema hivi, nimefika pale 26 22 26.
26 inasema nini? Sema inasema ye. Yeremia inasema nini?
Hapana, Ezekieli 22 26, pumzi la Mungu nasema hivi, makuhani wake
Ezekieli sorry. Ezekieli 22 26 inasema nini? 26 inasema na iseme makuhani wake
wameihalifu sheria yangu,
ati wameiharibu sheria ya Mungu,
makuhani wake wamehalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu,
wameharibu sheria ya Mungu. Wametia unajisi vitu vitakatifu.
hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote,
Kumbe hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote.
wala
Wanaambia watu siku ni si, wamechanganya mambo yote ya Mungu yaliyoweka matakatifu na yale ambayo si matakatifu.
siku ni siku matakatifu, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu
Endelea. Wala wakufundisha watu kupambanua vitu vichafu kama tulivyofundishwa na mwalimu wetu. Wanasema hata nguruwe ni ya kuku, si ndio?
ya kukuliwa, ndiyo
Wanachanganya kila kitu, kitakatifu na kisicho kitakatifu.
kilicho kitakatifu
Endelea.
na vitu vilivyo safi, nao wamefumba macho yao
Endelea. Nao wamefumba macho yao ati wasisiangalie nini?
wasiziangalie sabato zangu, sabato zangu, sabato zangu
Ati wasisiangalie nini? Kumbe wamefumba macho wachungaji wasiangalie sabato za Mungu.
za Mungu.
Endelea.
Inasema, nami nimetiwa unajisi kati yao,
Nini? Kumbe kwa watu kutokuzifuata sabato za Mungu wametia Mungu na, si ndio?
unajisi, ndiyo,
Na unajua ya kwamba Hata dunia imetiwa unajisi kwa kuvunja Sabato. Unaposoma Isaia 24 inasema ya kwamba dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wamevunja agano la milele.
Agano la milele.
Unaposoma Kutoka 31, hiyo mtu ataenda kusoma nyumbani. Unaposoma Kutoka 31 kuanzia 13 kuteremka mpaka 15, inasema ya kwamba agano lile la milele ni Sabato, na ni kweli ndio, kwa sababu iliwekwa kabla ya misingi ya dunia na itaenda hata dunia mpya na mbingu mpya, si ndio?
Ndiyo.
Kwa maana Sabato ilikuwepo, ipo mpaka wakati wa leo na itaendelea mpaka katika nchi mpya na mbingu mpya. Na siku hiyo tunaambiwa ni siku ya saba. Si wewe uchague siku yako, si wewe uchague siku useme ni siku. Mungu aliichagua kama vile wewe unachagua, unajua birthday yako. Nikikuuliza ulizaliwa lini, huwezi ukaniambia siku ya mwingine. Hivyo Mungu aliiweka hiyo mwenyewe na akasema watu waifuate, si ndio msomaji?
Ndiyo.
Lakini saa hii watu Wameiharibu na kufanya Mungu, jina la Mungu litukano, si ndio?
Wameiharibu. Ndiyo, mwalimu.
Lakini sisi Mungu anasema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Watu wa Mungu.
Hebu soma katika kitabu cha Waibrania 4 mstari wa 9 inasema nini?
Waibrania 4 mstari wa 6.
Mstari wa 9 inasema nini? 9
Inasema hivi, 4:9 kitabu cha Waibrania.
Na iseme.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
ya Ati imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Kwa watu wa Mungu.
Imesalia raha ya Sabato bado kwa watu wa nani?
Kwa watu wa Mungu.
Ndiposa unaona hata mitume walikuwa wanaitunza nini hiyo Sabato, si ndio?
Ndiyo.
Hata Yesu mwenyewe alikuwa anaitunza hiyo Sabato, si ndio?
Ndiyo.
Unaposoma katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 16 inasema nini? Yesu alitunza Sabato. Inasema nini? Luka 4:16 inasema nini?
Inasema hivi, akaingia sinagogi kama ilivyo Sabato, Akasimama ili asome, Akapewa chuo cha nabii Isaya.
Akaingia sinagogi Endelea. Akasimama ili asome. Kwa hivyo tunaona Yesu katika siku hii takatifu ya Sabato alikuwa anaingia na kusoma, Hata alikuwa anapewa nafasi ya kufundisha katika siku ya Sabato, kwa sababu ilikuwa ni desturi yake, si ndio?
Na kusoma. Sabato, Ndiyo.
Je, nao wanafunzi waliitunza Sabato? Katika kitabu ni cha Matendo ya Mitume 13 anza 42 nasema nini?
13:42.
Ehe, naisema inasema
13:42, mwalimu.
Ehe, sema inasema nini?
Inasema hivi, 42. Na walipokuwa wakitoka,
Na walipokuwa wakitoka mitume,
wakawasihi waambiwe maneno haya.
Paulo alipoenda katika sinagogi siku hii na akafundisha, akaambiwa na watu hao ya kwamba
Waambiwe maneno haya Sabato ya pili.
Wakamwambia ukuje utufundishe hayo maneno Sabato ya ngapi?
Ya pili.
Endelea.
Sinagogi ilipofukumana
Fumukana,
Wayahudi na waongofu wataua wengi wakashikamana na Paulo na Barnaba.